Ndio kitu ambacho kazi ambayo tunayo mimi na wewe kuihamasisha jamii na kuikumbusha kwamba Mkristo unahitaji kuishi katika hali ya kupokea msamaha ambao Yesu mwenyewe ametuombea, lakini sisi pia tutoe msamaha kwa wengine. Na ndio maana hata katika ile sala yetu kuu ya Baba yetu uliye mbinguni tunasema Baba utusamehe makosa yetu kama vile sisi tunavyowasamehe wanaotukosea. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi gani msamaha ni muhimu sana katika maisha yetu. Kwa hiyo jamii lazima iishi kwa msamaha, sio jambo la hiari. Tukitaka kweli kuishi kwa mapenzi ya Mungu lazima tusamehe ili na sisi tuweze kusamehewa. Hata kama hatuoni, lakini jukumu letu la kuwakumbusha watu kusamehe ni jambo muhimu mno. Kusamehe ni jambo muhimu, ni jambo muhimu kwa anayesamehewa, lakini ni muhimu zaidi pia kwa anayesamehe kuliko kushikilia vitu moyoni. Unaposamehe kitu, unapata nafuu sana katika moyo wako na amani sana katika moyo wako. Na kama unavyojua, kwa Wakristo kusamehe sio jambo la hiari, ni jambo la lazima. Kusamehe kabla hujaenda katika ibada. Kuna mistari mingi sana katika Biblia. Mahali pengine Yesu alifundisha akasema, hata ukikumbuka kwamba bado una shida na mwenzako na ukaja, hata sadaka usitoe, manake usiifanye ibada. Samehe kwanza ili uende mbele za Mungu na yeye atakusamehe. Kwa hiyo suala la kusamehe ambalo tunajifunza katika Ijumaa Kuu linahitajika sana watu wakumbushwe, kuliko kusherekea Pasaka lakini bado unabaki katika mizigo, fulani amenifanyia hivi, fulani amenifanyia hivi. Hapana, tunahitaji kusameheana.